Asante sana
Mm.
kwa kazi njema.
Mm.
Bila wewe si ingefika hapa.
Mm. Mm.
Aki daktari, umetusaidia.
Umenisaidia, nimepata shamba, nyumba, mtoto wangu. Nashukuru sana.
Mm.
Na vile nilikuahidi.
Acha nishike kazi ya mikono yangu.
Hiyo sasa.
Yes.
Daktari. Tukawa tumepoteza kitu smart.
Mm.
Mm.
Tukawa tumepoteza kitu ya maana yani.
Mm.
Eh?
Daktari,
Mm.
Yes.
zawadi yako iko.
Yes.
Kumbuka kuna jogoo nitachinja.
Mm.
Ah,
Eh?
Mm.
Masai.
Hapa ndio mnaishi?
Eh, ni hapa.
Mm.
Mm.
Ah, sawa, daktari ako hapa.
Yes, yeah, ni hapa, ni hapa.
Mm? Ni hapa.
Darubini nionyesha.
Mm.
Yes, hiyo zinidanganya.
Sawa daktari, unajua tunakuaminia. Mm. Kwani mmefuga hadi mbuzi?
Eh, lazima tulee huu mtoto.
Mm. Kwani mtoto mnamlea na mkifuga mbuzi? Eh? Wacha tupeleke mbele.
Yes.
Mtoto wangu mlikuja kuficha huku.
Eh?
Daktari, hii ni kazi yako imenisaidia sana.
Mm.
Mjukuu kama umelipaliwa kanaka. Ona tu.
Mm. Kanakaa hapa ndani?
Imagine.
Eh?
Imagine. Hey.
Sasa hapa ndio wanakaa. Mm?
Na watu walikuwa wanataka kuficha mtoto wangu ampeleke wapi? Hmm? Hii familia mbona inanizungusha hivi?
Acha akuje na mtoto. Aje bro?
Niaje?
Poa sana.
Ah, vipi?
Nendaje?
Eh?
Poa poa, mambo?
Poa sana, kunaendaje?
Eh?
Nendaje?
Hakuna ubaya bro. Hata unaona tuna record nini, hakuna ubaya. Ama upendi kurekodiwa?
Unataka nini?
Eh?
Ni sawa tu.
Eh?
Na wamekujia mtoto wake.
Kuli nini endelea? Wewe acha tu.
Ah, ah, acha tu aki please.
Eh?
Vitu nimefanyiwa aki tafadhali tu acha tu aende.
Huyu mtoto wako hapa ni wako?
Ah, mtoto wa sister yake lakini tumezoekana.
Eh. Eh. Eh.
Eh,
So utaki babake amuone?
Kitu ndio tu tukamchukue.
babake ako wapi?
Eh?
Babake ako wapi?
Huyu atakuelezea.
Ndio huyu babake.
Babake ni mimi.
Acha tu amchukue please. Vitu zenye wamenifanyia aki please babe tafadhali.
Sawa,
Utaleta?
Tuna
nitaleta tu.
Sikiza tu wife yako kitu anakuambia juu nadai mtoto wangu tu.
Eh,
Sina issue na nyinyi.
Tunataka kashosho. Tunataka kashosho. Ndio tumekuja hapa.
Wewe ni bwana yake ama ni boyfriend yake?
mimi ni bwana yake.
Wewe ni bwana yake.
Eh, mimi ni bwana yake.
Umemuoa?
Eh, nimemuoa.
Au si kuchill?
Ah, siku chini.
Eh.
Mm.
Eh.
Miaka 3 sasa hii.
Miaka 3 sahi.
Mm.
Bro, ni kama unatudanganya.
Ah, si.
Ah, baby.
Sawa tu.
Kuja mami.
Mm? Mm.
Kuja mami.
Na kashosho kamekuwa kakubwa na sijajua hii maneno.
Good girl.
Mm?
Ah, kashosho kamekuwa kakubwa sijajua maneno.
Sasa mami.
Mm?
Amekuwa mkubwa.
Mm?
Hey, na sijai muona. Hey.
Mbona unalia?
We.
Kwani mlimchapa?
Ah.
Nani alikuwa anakuchapa mami?
Hapana, alikuwa amelala.
Hmm?
Alikuwa?
Kuna mtu amekukosea?
Hebu kuja hapa chini wewe basi. Bro, si hatuna issue na wewe bro.
Sawa.
Eh, wewe ndo tu uendelee na shughuli zako.
Mama.
Eh.
Hey,
Shika, shika mama.
hey, kashosho kangu.
Mm?
Hey, hey, Lucky. Hey, uko na katoto smart.
Mm?
Hey, we.
Unasikia aje?
Ndio huyo.
Hey, nasikia.
Daktari, tushapata mtoto bana.
Yes.
Hey.
Mm?
Hmm?
Yes. Hii ndio furaha yangu sasa.
We?
Daktari, kwanza kabisa asante sana.
Yes.
Kashosho.
Asante sana
Mm.
kwa kazi njema.
Mm.
Bila wewe si ingefika hapa.
Mm. Mm.
Aki daktari, umetusaidia.
Umenisaidia, nimepata shamba, nyumba, mtoto wangu. Nashukuru sana.
Mm.
Na vile nilikuahidi.
Acha nishike kazi ya mikono yangu.
Hiyo sasa.
Yes.
Daktari.
Mm.
Mm.
Tukawa tumepoteza kitu smart.
Mm.
Tukawa tumepoteza kitu ya maana yani.
Mm.
Una kijana wangu.
Mm.
We?
Mary,
Sasa
Unakumbuka nilikwambia usikuwe na wasiwasi?
kwa nini mmekuwa mkizunguka zunguka na mtoto wangu hivi?
Nimekumbuka daktari. Nimeshukuru sana.
Aki ni hivyo, mimi ni hivyo nimewapea mtoto wenyu ni hivyo.
Hmm?
Mimi sasa mniache tu na amani. Vitu mmenifanyia ndo huyo.
mm.
Sitaki kuingililia tena.
Mm.
Mm.
Actually mimi sikuwa na shida na wewe.
Mm.
Sijui kama sister yako amekuelezea vile tumekuwa tukisumbuana.
Eh, nimekuwa nikisikia ndo maana nikachukua jukumu ya kulea huyu mtoto tukiwa na mtu wangu. Sasa unaona hata ndo maana unaona anasikia ugumu wa kumwachilia kwa sababu amekuwa na sisi yote ni yote. Na ndo maana mimi sikuwa nataka kuwapatia si story na urud. Eh?
So, okay, sasa kwanza mi naona wewe ni mtu unajirespect.
Mm.
Wewe si kama Whitney. Isipokuwa kulikuwa na kiburi kidogo. Hata mwanaume wako naona ni mtu ako na discipline.
Nimeshukuru kwa hiyo cooperation.
Tumeshukuru sana mingi.
Sawa.
Tumeshukuru sana sana. Nimeona kamjukuu kangu, kashushu kangu.
Mm.
Nimekuona umemweka vizuri, hata si kama vile alikuwa na mama yake.
Mm. Mm.
Hey, nimeona kijana wangu alifanya kazi nzuri.
Baby, tunaenda nyumbani, sawa?
Hey.
Mm.
Tunaenda nyumbani.
Hebu sasa tuende hapo, kuna space kidogo, tuongelee hapo kidogo, daktari atuambie mbili tatu. Mm.
Yes.
Mm.
Iko sawa.
Mm, hapo. Hapo sawa.
Ndio.
Msafiree, asante sana kwa kuniconnect na daktari.
Mm. Mm, simama tu hapo bro. Mhm.
Nimeshukuru.
Mm.
In fact ningeumia sana mahali umenitoa.
Mm. Mm.
Zawadi yako niko nayo na si zawadi ndogo.
Mm. Mm.
Najua nikisema hivyo huwezi elewa. We na daktari
Mm. Mm.
Wametusaidia sana.
mmenisaidia sana.
Wametusaidia, mmetusaidia sana. Daktari
Mm.
Yes.
na Msafiree mmetusaidia sana. Na sisi tunashukuru.
Mm.
Sasa sijui tujui tuseme tufanye nini.
Mm.
Eh? Lakini
Ah, unajua furaha yangu.
Mm.
Furaha yangu ni wakati mtu ambaye amedhulumiwa anapata haki yake.
Mm.
So wakati mtoto amepatikana hivi, hata pia hiyo furaha peke yake ni inatosha.
Mm.
Unaona, hiyo furaha peke yake.
Mm.
Halafu hata inafanya nikilala nalala na amani. Naona at least nimefanya kitu.
Mm.
Unaona? Yes.
Oh. Sasa huyu mtoto bro, unajua sasa mtaenda na yeye ama?
Sasa bro, actually mimi kitu nilikuwa nataka nilikuwa nimebakisha ni mtoto, na saizi vile nimeona mtoto wangu ako sawa na ako na afya nzuri, siwachi mtoto wangu.
Mm. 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 Mm.
natumwache.
Mimi natoka na mtoto wangu, na the next thing ni kufanya DNA ambayo ni very important kwangu, ndio nijue kama kweli mtoto ni wangu, na niko tayari kulea mtoto wangu.
Mm. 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 Mm.
Mamangu ako hapa na
Niko tayari kuchukua kashushu kangu.
Mm.
najua atalea mtoto wangu vizuri sana.
Mjukuu nitamlea vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa, so
Lakini kama mtoto ni wako, daktari atatuambia yeye mwenyewe. Mm.
Haina shida, si utanitumia tu picha baada ya hapa hivi.
Mm.
Hiyo mimi mwenyewe nitamaliza hiyo. Hakuna haja uende, inakuanga pesa ngapi kwenda kuangalia DNA?
Ni pesa mingi.
Hiyo nitakusushia mzigo.
Mm.
Nitakusaidia hiyo mzigo nitatoa.
Nakuaminia daktari, nakuaminia.
Mm.
Daktari tunakuamini kabisa.
Nikitoka tu hapa.
Mm.
Umefanya kazi nzuri sana.
Mm.
Kwa saizi siachilii mtoto wangu.
Mm.
Ile kuzungushwa nimezungushwa, siwezi achilia mtoto wangu.
Hii imetosha. Hii imetosha.
Ndio.
Kama hatakuwa na mimi, atakuwa na mamangu.
Mm.
Yeah.
Ule msichana alikuwa mkorofi, Whitney alikuwa mkorofi sana. So lakini baada ya hapa pia utaniona, alafu usikose kunitumia picha ya mtoto.
Yeah.
Nitaenda baada ya hapo nitakupea mwelekeo. Sawa sawa.
Nitafanya hivyo daktari, nitafanya hivyo kabisa.
Nitakupea mwelekeo nikuambie vile mambo inaenda.
Eh.
Kama ni wako nitakwambia, kama si wako pia nitakwambia, lakini nitakwambia, nitakupea mwelekeo baada ya hapa nitumie na picha ya mtoto.
Nitashukuru sana daktari. Saizi mimi niko tayari na matokeo yote, sababu huyu ndiye mtoto nimekuwa nikijua, ndio mtoto nimekuwa nikilea. Mimi nimekuwa nikifanya bidii yoyote ile nilikuwa nafanya sababu ya mtoto.
Ndio.
Hata kama mama yake alikuwa na tabia mbaya, sasa mama yeye wacha akae kivyake, lakini mtoto wangu bado ako na wenye wanaweza mlea.
Ndio. Ndio.
Unaona mama yangu ni mtu anapenda watoto
Nitalea mtoto.
Ndio.
na mama yangu ako peke yake, so mama yangu atafanya kazi ya kunilelea mtoto, na mimi hata nikirudi pale kazini nitakuwa very comfortable, nitakuwa nafanya kazi yangu vizuri.
Ndio. Ndio. Na mimi nimefurahi tu kwa uvumilivu wako pia. Hakuna vurugu, nilikuwa nikikuhitaji unapatikana, nikikuitisha kitu unapatikana. Hiyo nasema ni uendelee hivyo na utaenda mbali. Sawa sawa.
Actually daktari, mara ya kwanza nilikuwa na hasira na ndio nashukuru Msafiree sana.
Ndio, alafu kabla sijamaliza. Kama vile unakumbuka mambo ya title deed zimekuja, lakini bado jina hazijabadilishwa. Sasa hiyo personal utanitafuta, alafu nikutengenezee vile hizo majina zitabadilishwa procedure.
Hapo lazima nakuhitaji.
Alafu kuna kijana hapa pia atakusaidia.
Mm.
Msafiree.
Mm.
Shika huyu kijana siku ambayo mpaka siku ambayo hiyo nini title itasoma majina yake kamili, sawa sawa.
Mm. Tasimama na yeye tu kila kitu.
Ndio shughulikia yeye.
Mm.
Mkiona mambo yanaenda kombo, mimi niko hapa nanyorosha.
Mm. Oh. Mm.
Ndio.
Haya poa, hakuna shida.
Nitafungua barabara, mambo yote itaenda salama, sawa sawa.
Mm. Mm. Haya. So nataka nikuulize swali, mbona Whitney alikuletea akakupea mtoto?
Juu alikuwa na issues na akafukuzwa. Unaona?
So alienda kuishi wapi?
Ndio.
Sasa penye anaishi, anaishi home.
Mm. Mm.
Ako home kwetu.
Mm.
Yeah, kwa mama.
Mm.
Mm.
Oh.
Yeah.
So alikuletea mtoto kae na yeye.
Cause mi nilikuwa mi ni mtoto mpoa, tunasikizana, so mi nilidecide why not tukae na yeye.
Mm. Mm.
Plus tena tuko tu sawa.
Mm.
Mm. Yeah. Sikuwa namkataa, namkatalia kwa ubaya.
Mm.
Ni juu tena hiyo bond tumecreate after everything, na bado uchungu yenye nilisikia venye alitoka nyumbani, alitoka kwake.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So hiyo kitu iliniuma sana, ndio maana si kiburi ama nini.
Mm.
Nilikuwa tu nina feel hata wewe unaweza sikia uchungu mdogo wako aki.
But sasa
Ulijaribu kumu question vizuri, umuulize akwambie sababu ilifanya nikamfukuza.
Sasa hapo hatukuweza kuongea sana.
Najua hii mambo ikianza sikukua, lakini vile darubini yangu inamulika ni kwamba huyu mtoto alikuja, aliletwa hapa kabla hawajakosana, ukweli ama uongo?
Mm. Mm.
Sasa
Sasa si huyu ndiye anafaa tujibu, si ndio daktari? So wakati mtoto aliletwa hapa, aliletwa kama
Hawajakosana bado, msichana Whitney alikuwa anaishi kwake.
oh, aliletwa hapo before hawajakosana.
Ndio. Sasa alikuwa
Before hajakosana yes, but walikuwa na issues.
Mm.
Wakuwa ati hiyo time kwanza hakuwa amemfukuza before.
Mm. Oh, lakini mtoto alikuwa hapa.
Alikuwa amekuja before. Mara mingi anakuja.
Oh.
Si unaitikianga anakuja kwangu.
sasa mtoto wangu Mary, nataka nikuelezee kwamba huyo dada yako
unajua
Mm.
vile unamjua si vile yako. Kama unamjua kama ni mtoto mzuri, ni mtoto ambaye ni gaidi.
Mm. Mm. Mm.
nasi unasikia alikuwa anamficha,
Ni kweli.
Mm.
hata amwambii sababu imefanya, ndo namuuliza alimwambia ni sababu gani ilifanya nikamfukuza.
Sasa
Mm.
mambo ambayo alikuambia yote ni urongo, unaona?
Mm. Mm.
So inafaa hiyo ndio inafaa ujue, kwa sababu aliletwa kabla hawajakosana.
Mm. Mm.
Aliletwa mtoto hapa ili apate nafasi ya kufanya mambo zake sawa sawa.
Mm. Oh, mm. Oh.
Na baada ya hapa pia utaniona kuna mambo nitafaa nikunyoroshea hapa na pale kidogo, mtoto yangu.
Mm.
Sawa sawa Mary.
Mm. Mm.
Yeah, sawa.
Hata kama tumekosana kidogo, lakini mimi si adui wako.
Mm. Mm.
Ndio. Sawa.
Haya basi poa. So kuna
Kwanza mi naweza shukuru Mary kwanza, hata kama najua Whitney pia ni mtu amenisumbua, anaweza kuwa alimpoison na mambo mengi ambayo
Mm. Mm. Mm.
Ya uongo uongo hapo.
ya uongo.
Mm.
Ndio maana Mary alijaribu kukua
Mm.
protective kwa mtoto.
Mm.
Asante kwa support yako kwa mtoto wangu, na sitakuacha hivyo, sitakuacha hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Si unasikia hata daktari amekurecognize na amesema after hapa utamuona atakusaidia. Kuna kakitu labda ameona sijui.
Ni kweli.
Hata
Kweli.
Mm.
mimi kuna zawadi yako, sawa?
Mm.
Sawa.
Sababu umelea mtoto wangu kama wako.
Mm.
Ni kweli.
Whitney yeye alinisumbua, maybe umjui kitabia vile walikuwa wananisumbua, lakini wewe ni mtu mzuri.
Mm. Mm.
Pia mi nasema Mary, nimeshukuru sana. Nimeona kamjukuu kako kako sawa, kashosho kangu kako sawa, kako sawa.
Mm. Mm. Mm.
Eh?
Mm.
Mi nasema nimeshukuru sana.
Mm.
Na pia mi zawadi nikiwa kama shosho, mi nitakuja na nikiwa kama shosho.
Mm.
Eh, mtoto nimeona ako sawa.
Mm.
Eh.
Haya.
Mm.
Sawa daktari.
Na hata daktari pia daktari nakushukuru sana kwa sababu kama si wewe
Yes.
Mm.
huyu mjukuu wangu singempata.
Mm.
Daktari umefanya kazi nzuri sana, kazi yako iko sawa kabisa kabisa.
Mm.
Mama alikuwa amefichwa mpaka mahali hakuna mwenye ange suspect.
Sasa ile kitu
Ya, mpaka ni kama on compound.
hata huwezi jua kama huku unaweza pata hata mtoto ati ako huku.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mi daktari niseme aje, nimeshukuru sana sana sana.
Mm.
Pia zawadi yako tukiwa na huyu kijana wangu tutajua, tutaipanga tukuje
Mm. Mm.
Sawa sawa, mimi nafurahi sana.
daktari tukuone. Eh, umetusaidia sana.
Mimi nimepewa mazawadi, nimepewa makoti, misuti, mimi kuna mwenye ameninunulia mpaka pikipiki.
Mm. Juu ya kazi nzuri unafanya na uendelee hivyo hivyo kusaidia watu. Ndio daktari?
Ndio.
Haya. So bro, sijui kama kuna kitu kingine unaweza taka kubeba kutoka huko ya mtoto nini. So wewe utaenda ukae na mtoto wako kwanza, at least ukuwe free.
Mimi kwa sasa vile nimepata mtoto wangu, hata kitu chochote cha mtoto wangu sihitaji.
Mm. Mm.
Mtoto ni wa maana.
Mm.
Bro, niko na pesa.
Mm.
Kama ni shopping naenda ninunulie mtoto wangu. Mama ako hapa.
Mm.
So mama atafanya kila kitu, apange mtoto na atakaa na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Sawa poa. So haina shida na umesema utatafuta huyu, si ndio? Utamtafuta umpe zawadi.
Na huyu zawadi yake
Eh,
So
nitampatia.
zawadi yako tuko kando akuletea.
umeelewa? So hatuku kupunish kwa ubaya, ni venye sasa unajua pia tukionanga watu wanaleta kiburi kidogo nini na nini tuna na kupunish kidogo.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. So wish you all the best. Sawa?
Thank you.
Yeah, na watu Lucky amesema na mama yake atakuletea zawadi, si ndio?
Zawadi.
Yeah.
So bro, tutachukua mtoto tunaenda naye direct.
Mami, chukua mtoto twende.
Enda kwa baba.
Mm.
Kuja mama.
Enda kwa baba.
Mm.
Yeah.
Haya.
Daktari, wewe tuna coordinate, tuko pamoja.
Yes. Yes.
Na zawadi yako iko. Kumbuka kuna jogoo nitachinja.
Ah, Masaa yoyote.
Eh? Yeah.
Ndio, mimi napatikana.
Asante sana.
Ndio.
Asante.
Haya.
Hivyo tumesema daktari.
Eh.
Haya, sisi tumeshukuru sana.
Mm.
Sana sana. Mary tumeshukuru sana sana.
Mm.
Eh.
Haya.
Haya.